Habari ya mazingira ambayo Roho Mtakatifu anafanya kazi. Haya yote yanajengwa na kitu kimoja kinachoitwa upendo. Nakumbuka Bwana Yesu wakati anatuambia zile sheria zote zimefunikwa katika upendo wa kumpenda Mungu na kumpenda wanadamu. Wagalatia 5:22 na 23.
Wagalatia 5 mstari wa 22 hadi 23 nasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Karama zozote zenye nguvu bila tabia ya Kristo, karama zozote zenye nguvu bila tabia ya Kristo zitaleta uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karama zozote zenye nguvu, hata uwe na karama yoyote ile, bila kuwa na tabia ya Kristo, bila kuwa na matunda. Matunda ni tabia ya Kristo ndani ya mtu, inaleta uharibifu. Kwa hiyo kumbe inawezekana ukawa na karama na ukose tabia, lakini tunapokuwa na karama na tukawa na tabia zile tunda la Roho, kwanza tunazionyesha uhusiano wetu kati ya Roho Mtakatifu mwenye hizo karama na mwenye haya matunda ya Roho na Roho Mtakatifu. Ukiwa na karama na una tabia, watu wataanza kujiuliza mara mbili mbili. Bwana Yesu asifiwe. Huyu umehubiri, huyu ambaye yuko ndani yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujenga tabia, kuweza kujenga tunda la Roho, kwa sababu tukiwa hivyo tunakuwa na uhusiano kati ya karama na Roho Mtakatifu, matunda ya Roho Mtakatifu. Ni ngumu sana kiburi kunyenyuka, ni ngumu sana majivuno kunyenyuka, ni ngumu sana matunda ya giza kushamiri, na watu wanapokutazama watamuona Kristo ndani yako. Watu wanapokutazama, hata wanapotoa nabii, neno la maarifa, neno la hekima, watamuona Mungu moja kwa moja kupitia kile karama ambazo Mungu kaziweka ndani yako. Lakini kinyume chake watu watamuona shetani kupitia wewe, hata kama karama ni ya mbinguni, kwa sababu kuna kanuni ya kiroho umeiruka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa karama zinapaswa kutumika kwa upendo na kwa nidhamu. Unakuta sasa, kwa mfano, Mungu ameachia karama ya uponyaji, karama ya unabii, neno la maarifa, neno la hekima, matendo ya miujiza. Kwa sababu tu unakuta kuna mtu mliyekopishana naye. Bwana Yesu asifiwe. Unapita pale unamruka, hauhudumii, kwa sababu kuna namna fulani pengine alikujibu isivyotakiwa, kuna namna fulani pengine hajafanya vile vile unavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa karama haiko namna hiyo. Karama ni kwa ajili ya kufaidiana. Tunaposema nidhamu, wakati mwingine tutakwenda mbele kidogo, kwa sababu tutaenda kujifunza karama moja mpaka nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kabisa, unaweza kuona ile Mungu kakupa neema ya karama fulani fulani, lakini wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza akakuzuia hata kama hiyo nguvu unayo ya kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Utafanya pale ambapo yeye mwenyewe ametaka ufanye. Kwa nidhamu ni ya muhimu, utii kwa Roho Mtakatifu kwa kile ambacho yeye anataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anajenga kanisa lake kupitia karama. Roho Mtakatifu anajenga kanisa lake kupitia karama ambazo anakuwa ameziachilia, si tu kwa nguvu za nje, lakini pia kwa utendaji wa ndani wa neema. Kila Mkristo yote aliyozaliwa Na Roho Mtakatifu anayo neema kwa namna moja au nyingine, hiyo neema anayo. Kwa sasa ni muhimu sana kutambua ni karama ipi ambayo Mungu ameachia ndani yako kwa ajili ya kufaidiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado andiko letu lile lile la Warumi 12:6-8 ambayo tayari tushalisoma, inasema basi kwa kuwa tuna karama mbalimbali kwa kadri ya neema, kama tumepewa kwa neema, si kwa sababu tumestahili. Ikiwa ni unabii, basi tuseme sawa na imani yetu. Ikiwa ni huduma, basi tutoe huduma, tuhudumiane. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa ajili ya kufaidiana na kuujenga mwili wa Kristo. Mtu asijione bora kuliko watu wengine, hapana. Kumbuka, itakuwa machipukizi yale ya giza yameweza kupandwa kwenye moyo wako. Kila mmoja aone kwamba umepewa kwa ajili ya mtu mwingine na kujiachilia chini ya Roho Mtakatifu na kujisalimisha kabisa, kujua kabisa kwamba siku moja utaulizwa kila kitu ambacho Mungu amekiachia ndani yako, kwa sababu alikupa wewe kama wakili kwa ajili ya watu wengine. Kwa kila Mkristo aliyojazwa na Roho Mtakatifu anayo karama. Kila Mkristo yoyote aliyojazwa na Roho Mtakatifu anayo karama. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua karama zetu. Lakini pia Roho Mtakatifu ndio chanzo cha ufanisi na huduma zetu. Ndio chanzo, yeye ndio mgawaji wa karama zote, si kwa ajili ya nguvu zetu. Japo kuomba kwa nguvu ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kutambua kwamba bila Roho Mtakatifu sisi hatuwezi jambo lolote, ila tunapokea kwa neema. Tumejifunza pia karama zinapaswa kuwa na uhusiano na tunda la Roho. Karama zote zisipokuwa na uhusiano wa tunda la Roho zinakosa kumpa Mungu utukufu, kwa sababu watu watashindwa kumwona Mungu kwa zile karama ambazo Roho Mtakatifu ameziweka ndani yako. Kwa ni lazima matunda ya Roho yaweze kuachiliwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama inapoachiliwa na ukaona bado tabia za Roho, tunda la Roho bado, basi mwendee Mungu. Hakuna maombi yanayojibu Mungu kama kuhusisha na kumwomba juu ya kuomba matunda ya Roho juu yako binafsi. Hakuna maombi yanayojibiwa kwa haraka sana kama unapomwendea Mungu na kumwambia Mungu udhaifu wako. Hakuna maombi ambayo Mungu anasikia kwa haraka sana pale mtoto wake anapotambua kwamba yeye ni mdhaifu na anataka kuacha ile njia. Ukiona kuna chembechembe za aina yoyote za machipukizi ya matunda ya giza ndani ya moyo wako, basi haraka sana nenda kamwendee, mwendee Baba, yeye anasikia na atajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tulikuwa tunazungumza karama. Sasa twende sasa katika kipengele cha karama zenyewe. Tuliweka tu msingi katika ile Wakorintho wa kwanza 12, tukasoma ile sura ya 7 mpaka wa 11 tulipoanza, lakini pia tukaangalia zile kanuni za kupokea karama za Roho Mtakatifu. Sasa twende tuangalie karama za Roho Mtakatifu na namna zilivyowekwa kwenye makundi. Tuangalie karama za Roho Mtakatifu, bado tusome andiko letu lile lile Wakorintho wa kwanza, turudi 12 sura ya 4 na mpaka sura ile ya 11.
Wakorintho kwanza sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 11 nasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana Mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ile ya 12 ni ya muhimu sana kuisoma. Hata ukitoka hapa nenda kaisome kwa kuitafakari sana na kwa kumuuliza Roho Mtakatifu. Kama tunavyoendelea tutaona ni mistari michache lakini yenye maana kubwa mno. Kwa hiyo sasa, kulingana na haya maandiko ambayo tunasoma, tunaona kwamba kumbe Roho Mtakatifu ndio anawapa waumini karama. Kwa lugha ya Kigiriki tumejifunza hapa nyuma kidogo, zinaitwa karismata. Karismata kwamba hizi ni zawadi za neema. Yeye anawagawia waumini, watu ambao wanamwamini, watoto wake, kwa ajili ya kusudi lake mwenyewe waweze kulifanya na kuitimiza kusudi lake hapa duniani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaachilia hizo karama kwa ajili pia ya kujenga mwili wa Kristo, kwa ajili pia ya kufaidiana. Kwa katika hizi karama ambazo tumezisoma hapa, ziko karama 9, lakini baadhi ya hizi karama tunaona kabisa kwamba zinamfunua Mungu mwenyewe na tabia yake halisi jinsi alivyo. Karama hizi zinamfunua Mungu mwenyewe na tabia yake halisi jinsi alivyo. Utaona ni karama fulani inafanya kazi, lakini ukiangalia ni Mungu mwenyewe na tabia yake jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baadhi tunaona katika hizo tulizozitaja zinafunua akili na hekima yake, zinafunua Mungu hekima yake, zinafunua akili na hekima yake Mungu, zinaachilia mafumbo ya Mungu, lakini pia zinaachilia siri zilizojificha kwenye maisha ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaona mbele kidogo makundi matatu, ambapo katika kundi la kwanza tutaona ni kundi la ufunuo, karama za ufunuo. Tutaona mbele kidogo, ambazo tutazijifunza kwa undani kidogo, lakini zingine zinaonyesha uwezo wa Mungu na nguvu zake. Uwezo wa Mungu na nguvu zake zinamuonyesha Mungu jinsi alivyo, kwamba yeye ndiye mwenye mamlaka yote ya katika ule ulimwengu wa asili. Kuna huo ulimwengu, uumbaji wake na kila kitu namna kilivyo, kwamba mwenye uweza na mamlaka ni Mungu. Kwa zipo karama ambazo zinafunua, zinamuonyesha Mungu jinsi alivyo, Mungu mwenye nguvu na uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nyingine zitabeba sauti yake kwa ulimwengu. Kwa hiyo zingine zitakuwa zina ni Mungu mwenyewe anazungumza, sauti ya Mungu juu ya wanadamu. Zinapoachiliwa, zingine zinaachilia faraja. Zinapoachiliwa, sauti inapokuwa, zingine zinaachilia maonyo, na zingine zitakuwa zinaachilia hatari ya mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Na matengenezo. Kwa hiyo karama hizi zote zinatoka kwa Roho hii mwenyewe. Hazitolewi kwa sababu ya heshima ya mtu, hazitolewi kwa sababu ya cheo cha mtu, hazitolewi kwa namna yoyote. Mungu hatoi kwa upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Anatoa yeye mwenyewe kwa kadri apendavyo yeye mwenyewe na kwa kadri ya mpango wake yeye mwenyewe. So, katika ile Petro wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 10 ambao tumeshaisoma ile andiko, tumeshaisoma, labda turudie tena kwa maana ya
Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 nasema, kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema na wa neema mbalimbali za Mungu.
Nasema Petro wa kwanza 4 sura, kama kila mtu amepokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema nyingi za Mungu. Sasa tuangalie sasa mgawanyiko wa hizi karama. Zipo karama tisa. Tumesoma katika ile Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 mpaka ule wa 11. Ukiangalia pale kuna karama tisa. Wanazuoni katika mambo ya theolojia walizigawanya hizi katika makundi matatu. Kundi la kwanza linaitwa karama za ufunuo. Karama za ufunuo. Wazungu wanaita revelation gift. Revelation gift. Karama za ufunuo, ambao ndani yake tunaona neno la hekima, neno la maarifa, lakini na ile tunasema lugha ile tunaita karama ya lugha, karama ya lugha. Bwana Yesu asifiwe. Karama ya lugha, kupambania roho. Neno la hekima, neno la maarifa na kupambanua roho. Kupambanua roho. Revelation gift. Hizi ni zawadi za ufunuo, ni karama za ufunuo. Tutaona mbele, tutapitia moja baada ya nyingine. Lakini nyingine ni karama za nguvu, kama ambavyo tumesoma kwamba zingine zinaachilia nguvu na uweza wake, zinamfunua Mungu jinsi alivyo, Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka yote katika uumbaji wa asili wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa karama za nguvu zinaonyesha uwezo wa Mungu kwa matendo. Hapa tunaona yale matendo ya miujiza, imani, karama za uponyaji. Lakini kundi lingine la mwisho ni karama za maneno, kama tulivyosema, sauti ya Mungu ni sauti ya Mungu kwa wanadamu. Tunaona hapa, tunaona unabii, kunena kwa lugha au lugha mpya na tafsiri ya lugha. Karama zote hizi si matokeo. Mtu mwenye hizi karama haina maana kama tulivyosema mwanzo, kama huyu mtu ni mkuu kuliko wengine ambao hawana hizi karama. Karama ni matokeo tu ya neema. Hizi karama ni neema tu, haziji kwa sababu sisi ni bora kuliko watu wengine, wala hatuendi mbinguni kwa sababu tuna hizi karama. Tutakwenda mbinguni kwa sababu ya matunda yetu. Tutakwenda mbinguni kwa sababu ya matunda ya Roho. Hayo ndio yatakayotufikisha mbinguni. Lakini karama zinafanya kazi vizuri sana endapo matunda, huyo mtu pia ana tabia. Matunda ya Roho ni tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila karama inao mchango katika ujenzi wa mwili wa Kristo. Mungu anapoziachilia, akiangalia, anaangalia uhitaji wa kanisa, lakini anaangalia pia na mpango wake na kusudi lake. Anamgawia kila mtu wakati apendavyo yeye. Anaweza akampa huyu neno la hekima, akampa huyu neno la maarifa, akampa yule karama ya unabii, akampa yule matendo ya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akampa huyo kufasiri lugha. Yote hiyo ili mambo yote yatendeke katika utaratibu na mpangilio wa kimungu unaoachilia utukufu kwa Mungu, sio utukufu wetu binafsi. Hatutachukua na utukufu kwa namna yoyote. Ila wote kwa pamoja tunatakiwa tuachilie utukufu kwa Mungu na tufanye haya mambo yote katika mpangilio unaoachilia utukufu mbele za Mungu. Na ndio maana ukisoma Mtume Paulo anatoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 na 12, anaanza kusema hizo huduma mbalimbali ambazo zimewekwa na kila mmoja kwa ajili ya ujenzi wa mwili wa Kristo. Tusome ile Waefeso 4:11 na 12.
Waefeso 4 mstari wa 11 na 12 inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Sasa hili neno hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo kusudi la hizi huduma mbalimbali ni kwa ajili ya kuujenga mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ni mimi na wewe na yule na yule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mimi na wewe na yule yule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa naangalia muda hapa, bado kuna dakika chache kidogo. Kwa hiyo hizi karama za ufunuo, tumeanza na kundi la kwanza ni karama za ufunuo. Karama za ufunuo hizi zinafunua siri na maarifa na hekima ya Mungu, lakini pia zinafichua mambo yaliyojificha kwenye maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama za ufunuo ambazo tumejifunza hapa ni kwamba zinaachilia siri na maarifa na hekima ya Mungu juu ya maisha na mpango katika maisha ya mwanadamu, lakini pia zinakwenda mbali zaidi, zinaweza zikaachilia zikafunua siri zilizojificha kwenye maisha ya mwanadamu kwa lengo tu moja la kumponya huyo mtu, kwa lengo la kumrekebisha, kwa lengo la kumuonya, lakini kwa lengo pia la kumpa matumaini. Kwa hiyo wala sasa utakuta hii karama hii, hizi karama katikati ya ibada, unaanza kushangaa tu, kuna mpango wa Mungu unaanza kufunuliwa, siri za mambo ya Mungu ambazo hazipatikani kwa akili za kibinadamu zinaanza kufunuliwa, mambo ambayo haiwezi kuyajiwa kwa akili zetu za kibinadamu, kwa juhudi zetu, na kwa kupitia tu karama hizi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia sasa unakuta pia hata mambo yaliyojificha kwenye maisha ya mwanadamu yanawekwa wazi, lakini ni kwa lengo la kumjenga yule mtu, ni kwa lengo la kumsaidia yule mtu, na kwa lengo hata la kumtia moyo huyo mtu, ni kwa lengo hata la kumfariji yule mtu. Kwa hiyo inatolewa kwa namna Roho wa Mungu mwenyewe anavyoona inafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tulivyosoma katika ile Wakorintho wa kwanza sura ya 7 na ule mstari wa 8, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kwa maana mtu mmoja hupewa kwa Roho neno la hekima na mwingine neno la maarifa kwa Roho yule yule. Kwa hiyo katika hapa tunazo karama tatu: neno la hekima, neno la maarifa na kupambanua roho. Hizi zimewekwa katika grupu moja inaitwa karama za ufunuo. Karama za ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika karama ya grupu moja kuna karama ya ufunuo. Kuna kundi linaitwa karama za ufunuo ambazo ndani yake zimegawanyika katika karama tatu: neno la hekima, neno la maarifa, lakini pia kupambanua roho. Kwa zote hizi zina kusudi maalum. Tutaangalia moja baada ya nyingine, na nini kazi yake katika kanisa, nini kazi yake katika mtu mmoja mmoja na katika kujenga mwili wa Kristo na kulilinda kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutaangalia tu karama moja, wiki ijayo tutaendelea pia na karama zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lengo kuu la karama hizi ni kuongoza watu katika mapenzi ya Mungu. Lengo ya hizi karama za ufunuo, kundi la ufunuo ambazo zina karama tatu, ni kuwaongoza watu katika mapenzi ya Mungu. Kuongoza watu katika mapenzi ya Mungu. Na sana sana inasaidia sana katika viongozi wa kila idara na kila maeneo. Uongozi wote hapa ni viongozi kwa namna moja au nyingine.
Sio kiongozi hapa lakini kwa kiongozi sehemu nyingine. Familia sio kiongozi hapa lakini una kiongozi katika maeneo mengi. Kwa hiyo hizi karama ni kwa ajili ya kuachia ili tuwe na yale maamuzi yanayoenda na mpango wa Mungu. Tusije tukakosea katika maamuzi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma katika Isaya 30 mstari wa 21. Tuisome.
Isaya 30 mstari wa 21 inasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako akisema, njia hii ifuate, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto.
Kwa hizi lengo lake ni kuongoza watu katika mapenzi ya Mungu katika njia iliyo sahihi zaidi kulingana na mapenzi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lengo lingine ni kufunua siri za moyo wa mwanadamu. Siri, kufunua siri za moyo wa mwanadamu. Wakati mwingine Mungu kama tulivyojifunza anaweza kufunua siri zilizojificha katika moyo wa mwanadamu ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa lengo la kumrekebisha yule mtu, kwa lengo la kumuonya, kwa lengo pia ya kumfariji, kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Soma ile Wakorintho wa kwanza 14 na mstari wa 25 inaeleza jinsi ya siri za moyo wa mwanadamu zitafunuliwa. Wakorintho wa kwanza 14 na ule mstari wa 25.
Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari 25 inasema, siri za moyo wake huwa wazi, na hiyo atamwabudu Mungu akianguka kifudifudi na kukiri ya kuwa Mungu yu kati yenu bila shaka.
Nini anachotuambia hapa Mtume Paulo? Anatuambia pia hata hii leo kwamba hii karama lengo lake kubwa, zile siri za mwanadamu zilizojificha ambako hakuna mtu mwingine umewahi kumwambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza zitaleta matengenezo ndani ya maisha yako. Cha pili, utaanza kumwabudu Mungu kwa hofu na matetemeko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hofu na matetemeko zitakuachia katika namna ambavyo utaanza kumwabudu katika kiwango hii. Imetumia lugha ya ni kama utaanguka chini kifudifudi. Ni hali ya kumwabudu Mungu katika kiwango cha mwisho, kwa sababu utajiona kwamba wewe huwazi mbele, hujajificha mbele za Mungu, kwamba hakuna jambo ambalo utatenda, hakuna jambo ambalo umelificha ndani yako ambalo Mungu haoni. Mungu anaona kila kitu. Kwa hiyo itaachia hali fulani ya kuenenda katika unyenyekevu mbele za Mungu. Kazi kubwa ya hii karama ya ufunuo, kundi la ufunuo, na hizi karama tatu pia ni kufunua siri za moyo wa mwanadamu. Lakini pia lengo lake kubwa lingine ni kuonya kuhusu maovu na hatari zinazokuja. Kuonya kuhusu maovu na hatari zinazokuja. Pale ambapo akili zetu hazina matunda, hii kundi hili inaweza likaachilia maovu, kuonya kuhusu kwamba kuna maovu fulani hapo, na pia kueleza hatari ambayo itakuja mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi zote zilitendeka katika kanisa la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na leo katika kanisa watu wanaingia bila utaratibu kwa sababu ya karama zimekufa, hazifanyi kazi. Kwa hiyo watu wanamzoea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisa la kwanza halikuwa hivyo.
Ameachilia hii tuweze kujifunza, tuelewe na tumjue yeye zaidi, na tuweze kwenda katika utaratibu na namna yeye anavyotaka. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaweza akaamua tu kuachia tu, akafunua siri ya mambo yanayokuja katika taifa la Tanzania na kutaka tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Akaachia kuna jambo lote linalotokea kwa kadri apendavyo yeye, ni akaachia mambo ya mbeleni ambayo yanatutaka sisi kama kanisa tuchukue hatua ya maombi. Hapo kuna hatari inakuja huko mbeleni, kuna ajali inakuja, kwa hiyo anafunua ili tuombe. Wakati mwingine mnawasikia baadhi ya watumishi anasema Mungu kaniambia kuna hiki tuombe, kuna ajali hii na hii tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo wanaoamini, wengine hawaamini, lakini sasa hatuko kwa ajili ya wale watumishi wanaosema, tuko kwa ajili ya hizi karama na neno la Mungu na utendaji kazi wake. Lakini hizi karama zinapoachiliwa, zinatuachilia kwa maana ya kutuandaa ili tuweze kuomba kwa ajili ya mambo ya hatari au maovu hali fulani iliyopo ndani ya kanisa au ndani ya taifa, hata katika ulimwenguni, nchi ya Tanzania. Yote hayo ni kwa namna apendavyo yeye. Nakumbuka siku moja nikiwa bado kabisa sijaweza kumwelewa Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kumwelewa Mungu vizuri, Mungu hatufiki mwisho tukamwelewa tukammaliza. So nakumbuka Samueli alikuwa ni nabii, wakati kumpaka mafuta Daudi, si alikosea? Bwana Yesu asifiwe. Alikosea, sio? Akaenda kwa mtu mwingine akasema sio huyo. Akaenda na mwingine akatazama kama wanadamu wanavyotazama, na alikuwa ni nabii. Mungu akamwambia, mimi sitazami kama wanadamu wanavyotazama. Kwa hiyo nilikuja sasa neno tu, Bwana akaniambia kwamba natakiwa nianze kuwaombea watumishi wachungaji duniani. Nasema duniani kote, kwa sababu wataniacha. Kuna baadhi wataniacha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hatujaweza kujifunza namna ya hizi karama zinavyotenda kazi na tukajua taratibu na namna Mungu, tutashindwa hata Mungu anapozungumza, na mwisho wa siku hizi karama zitashindwa kufanya kazi sawasawa na Mungu anavyotaka. Kuna wakati Mungu anazungumza na usijue kama amezungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukiangalia mfano mzuri ni nabii Agabo katika Matendo ya Mitume ile sura ya 11 27 na 28, nabii Agabo ambaye alitoa unabii juu ya mambo yatakayokuja mbele, kwamba kutatokea njaa kubwa, njaa kubwa. Tusome vizuri Matendo ya Mitume 11 27 na 28.
Matendo ya Mitume 11 mstari 27 na 28 inasema, siku hizo manabii waliteremka kutoka Yerusalemu hata Antiokia, na tulipokusanyika, akasimama mmoja wao jina lake Agabo, akaonyesha kwa uweza wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima, nayo itatukia katika siku za Klaudio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alionyesha kwa uwezo wa Roho njaa kubwa itatokea, na itatokea katika kipindi gani? Katika utawala ule anaotaja. Kwa hiyo mambo mengi yataweza yakafunuliwa kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ile pointi ya mwisho ili tuhitimishe sasa kwa siku hii ni kuthibitisha ukweli wa neno la Mungu. Kuthibitisha ukweli wa neno la Mungu. Kuthibitisha ukweli wa neno la Mungu. Kwa hiyo Ufunuo unapotoka, cha kwanza unaimarisha imani. Lile neno ambalo limezungumzwa na yale maandiko linaanza kuwa kuna uhusiano kati ya neno la Mungu na neno ambalo limeachiliwa. Kwa hiyo sasa kunakuwa kuthibitisha ukweli wa neno la Mungu, na hii inatuonyesha kwamba Mungu yuko pamoja na sisi, hayuko mbali na neno lake. Kwa hiyo hizi karama zitaachiliwa kwa kusudi moja tu, kwa lengo la kuthibitisha ukweli wa neno la Mungu. Kwa hiyo sasa unakuta hata imani yetu inajengeka. Hausomi tu neno kwa maana ya kuishia, lakini pia utakuwa unasoma kwa maana pia ya kumwamini Mungu kwamba yupo katikati yetu na anatenda kazi na tunamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma ile katika Danieli 2 na mstari wa 8. Danieli 2 na mstari wa 8. Karibu tunamaliza ili tuendelee mambo mengine. Danieli 2 na mstari wa 8. Danieli 2 na mstari wa 28. 28. Danieli 2 na mstari wa 28.
Danieli 2 mstari wa 28. Inasema, lakini huyo Mungu wa mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi.
Amina. Kwa hiyo sasa tunaona ni kuthibitisha ukweli wa neno la Mungu. Danieli 2, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri. Kwa hiyo karama hizi za ufunuo ni kama macho ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni macho ya kiroho ya kanisa, ni lazima sio tuwe nayo. Kanisa linapokosa hizi karama, ni kanisa linakuwa linaenda gizani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuishie hapo. Mtakatifu na Mungu mwaminifu, ketie mahali pa juu, Jehova, asante kwa uaminifu wako Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya somo hili zuri ambalo mwenyewe umeliachilia. Tunaomba Bwana, kupitia somo hili tunatamani matendo yaliyotendeka kale na ambayo pia yanatendeka katika miongoni mwa watumishi wako Bwana uliowaelemea, na sisi tunatamani matendo hayo yatendeke. Baada ya somo hili kuisha, tunaomba Roho Mtakatifu kwa namna ulivyoiachilia somo hili, tunaomba udhihirisho wa karama hizi, tunaomba udhihirisho wa karama hizi, si kwa ajili yetu, si kujipa utukufu, lakini kwa ajili ya kukupa wewe utukufu, tukiamini ya kwamba wewe ni Mungu unasikia na unatenda kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki.